Wewe umecheza Mtibwa kwa miaka mingi toka 96. Umefundisha, umecheza na timu ya taifa kwa miaka mingi mpaka kufikia kapteni. Umefundisha, umeona wachezaji wengi. Best player wako wa muda wote wa miaka 30 toka umeanza kucheza, kwako wewe ukiulizwa leo ni mchezaji gani na kocha gani katika makocha wote waliokufundisha, ukiambiwa yule alikuwa kocha utamtaja nani?
Sasa kwanza labda nianze, mimi nimefundishwa na makocha wengi. Wengine sasa hivi baba zangu,
Kweli.
lakini alikuwa kina Simkoko John, marehemu Mumba, Mshindo Msola, marehemu Mzirai, Charles Boniface Mkwasa Master amenifundisha, Sande Kayuni amenifundisha, unaona? Hao walimu wote walikuwa yani kwa zama zao walikuwa na ubora. Ubora wa juu, unaona? Kayuni tuseme ndo alikuwa kama master wao. Unaona?
Sande Kayuni.
Sande Kayuni katufundisha na nani, lakini kwangu mimi nitasema Simkoko kwa sababu ndio alioniibua. Unaona? Alioniibua. Kwa hiyo yani nisipomtaja yeye nitakuwa simtendei haki. Unaona? Na yeye ndo alioipa Mtibwa ubingwa mara mbili mfululizo akiwa timu nje ya nini?
Ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Ya Simba na Yanga. Na mimi namuheshimu kwa sababu yeye ndo alionifanya mimi nafikiri nitakuwa ni mchezaji wa kwanza nimekaa kapteni wa timu ya taifa miaka 10, yani pasipotoka Simba na Yanga.
Kweli. Yaani nje ya Simba na Yanga.
Sidhani kama nje ya Simba na Yanga. Sidhani kama kuna mtu mwingine aliyewahi kuwa kapteni.
Hapana, hapana, hayupo, hayupo. Kila nikiangalia hamna. Hiyo record ilikuwa sijawahi kuizingatia, lakini ni record.
Miaka 10 kapteni wa national team
Wa national team.
Tena hachezi
nje ya Simba na
Simba
Simba na
Yanga.
na Yanga, sichezi Simba na Yanga. Ukuja unajua kipindi cha alipokuja Maximo pale, wewe ulikuwepo pale. Unajua waandishi nao waandishi unajua mimi ni rafiki zangu sana. Unaona? Sasa pale unajua Maximo kaja, kapteni hajulikani. Waandishi wenyewe yani wenyewe tetesi, huyu, yani mimi nawekwa sitajwi.
fulani. Hautaji katika.
Mimi si nimetoka Mtibwa huko naye najua. Lakini pale tumeenda Maximo na kapteni atakuwa nani? Huyu huyu Mecky.
Na kwa mchezaji ni nani kwako best? Umecheza na kina Zuberi Katwila, Bakari Mkangwa, kina Chugi timu ya taifa, kina Saidi Maulidi, Lunyamila pia ushawahi kucheza naye kipindi fulani.
Hapo hapo simama. Kwa Tanzania mimi best. Kipindi changu mimi nacheza Eddie Billy Jonas Lunyamila. Yaani naomba hata wa Yanga hebu wamwangalie kwa jicho. Hata kama yeye hajasomea ukocha nini, lakini mtu kama yule unaweza ukampa kitu fulani pale.
Kwa heshima lo.
Kwa heshima ili nawe awe anaokota okota.
Lunyamila. Mecky, kwa watu ambao hawamfahamu Lunyamila, kwa sababu tuna kizazi kipya kwenye nchi yetu.
Unaona? Yani
Alikuwa mchezaji wa aina gani?
Lunyamila mimi nimemkaba nakwambia. Lunyamila anakimbiza bana. Anaweza anakutoa kule fullback ya kulia kule anakutoa, anakukatisha katikati. Si unapajua kwa katikati?
Ndio.
Anakwenda kukugonganisha na fullback wako wa kushoto kule. Ukifanya mchezo anakuacha kule kule. Anarudi tena na wewe huko. Alikuja kunifungia goli moja tuko national team Kasarani pale. Mpaka leo mimi respect kwa Lunyamila. Tulikuwa tunacheza na Ghana pale. Kachukua kijiji. Kachukua kijiji kaenda nacho kama hivyo ninavyokuambia. Alafu akatani kule. Kapiga kamba kali sana sana. Alafu alikuwa anashangilia yake moja hivi. Mimi nakwambia nawaomba hata Yanga. Yaani GSM sasa hivi ndio wanaongoza Yanga. Mimi lakini naongea tu.
Mfadhili na mdhamini.
Mfadhili namba 1.
Ndio.
Yaani kumpa ile heshima Lunyamila. Ndio nani anaweza kumchukua kwa sababu ana vitengo vingi. Unaona, kwa ile fadhila tu, kwa kazi aliyoifanya Yanga. Wapo wengi wamefanya kazi, lakini kwangu mimi best player Eddie Billy Jonas Lunyamila. Yaani Yanga wanatakiwa wamwangalie kwa jicho la pili, wampe hata kitengo fulani. Sasa hivi yuko bosi wetu GSM ana vitengo vingi. Kwa heshima tu. Au unasemaje?
Mimi nakuunga mkono. Na juzi tulisema hapa.
Kwa heshima tu, mchukue mtu kama yule, mpe sehemu fulani yani akae. Mradi tu naye kwa kulipa ile fadhila mwisho wa mwezi awe anafanyaje?
Anaokota.
Unajua ina thamani. Unaona sisi wachezaji wa Mtibwa.
Ndio.
Unaona sisi kwa nini tunaiheshimu, tunaipenda Mtibwa? Mimi mpaka leo hapa ni kocha. Ni kocha nani?
Ndio.
Lakini mimi sijawahi kulipa hata shilingi katika kozi zangu zote za ukocha. Mimi Mtibwa amenipeleka hadi Ulaya. Wamenipeleka mimi Finland kusoma. Mambo haya sijalipa hata hii mpaka sasa hivi.
Kwa mimi Mtibwa hata bure kwenda kufundisha, bwana tumezidiwa nini, nakwenda.